Habari dokta.
Wewe umekuja hapo kusalimia au kutibiwa? Hebu eleza shida yako nikuhudumie.
Dokta, nimekuja hapa kutoa mimba.
Kwani wewe ulibeba ya nini?
Hapana, iliingia bahati mbaya na siko tayari kuzaa na mtu ambaye hajielewi.
Kwa hiyo kuliko kuzaa na watu wasiojielewa ni bora kuzaa na mamba au kenge wanaojielewa? Ulitanua miguu ya nini kwa mtu asiyejielewa? Au sehemu zako za siri ndo hazijielewi? Au kwa kuwa zinapitisha vitu ukaona ni kuingiza kila kitu?
Kwani dokta, mambo mengi ya nini? Hapo ishu ni kukupa hela wewe ukanitoa tu. Kozi sio mara yangu ya kwanza, nishazoea.
Kumbe umeshazoea. Sasa ni kuchane live. Mimi sitoi mimba za papatu papatu. Kwanza ulitoa bikira ya nini kama hutaki kuzaa? Hii hospitali sio ya kutibu magonjwa ya kujitakia. Na isitoshe hapo ulipo haujui mimba ni ya nani. Yaani hapo ulipo unanuka uzinzi mpaka kwenye kope.
Hivyo dokta ukoje? Kama haiwezekani niambie niondoke zangu.
Kuwezekana inawezekana. Cha kufanya hapo wewe twende kwenye chumba cha upasuaji nikakutolee kizazi chako nikuwekee kwenye mfuko ukakiweke kabatini. Kwanza wewe mama gani mwenye roho ngumu kama kisigino cha tembo? We mama yako angekutoa sasa hivi ungekuwa wapi? Mimba sitoi. Bora hata nikuue wewe na komwe lako hilo kama kishundu cha mbilikimo.
Hapa hakuna hospitali, bora niondoke zangu.
Ni kweli hapa ni makaburini na hapo ulipokaa ni juu ya kaburi la bibi yako. Shenzi kabisa. Naomba uondoke kwenye hospitali yangu kabla sijakuchenjia nikutoe kizazi kabisa.